Iko pinned pale. Pengine kwamba ile picha ina tafsiri gani haswa, kwa sababu bado iko pinned pale?
Wewe hapo kama hii kazi uliipata kwa kuandika CV, kuna vitu vyako ambavyo kwenye CV uliviweka ambavyo huwezi kuvibadilisha, yani hichi ndo kinanipa kazi. Kwa hiyo Diamond kukaa pale kwenye ile Instagram account yangu, ile ni CV ya kwamba bana, mtu yote anaingia pale kwenye page yangu anasema ah, huyu jamaa anajua na Diamond. Diamond kwa nini amemshika yani? Kwa hata kama ni kampuni nataka kukupa kazi, ilikuwa nafikiria kukupa 100,000. Wanasema kuna dekio 100,000 achukui huyu. Kwa hiyo bali ni CV yangu mimi kunipatia madili, na watu wanakuja kunipa madili wanataja kiwango cha tofauti ukilinganisha na wangekuja tu hivi hivi, bwana Kiredio nataka kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo Diamond pale ni CV yangu, na pale kumtoa Diamond nitamtoa siku ambayo nitapata picha nyingine na Diamond.
Okay. Kwa baada ya picha nyingine. Okay, kwa maana hiyo kwamba pengine kuna kitu ambacho Diamond amekuongezea hasa katika career yako ama maisha yako.
Diamond ana nguvu sana. Yaani mimi nawaambia watu, mimi Diamond hajawahi kunipa hela na wala nikikutana naye siwezi kumuomba hela. Diamond hajawahi kunipost kusema kwamba mfollow huyu, yani mfollow huyu jamaa. Diamond hajawahi kusema kwamba ameongea sasa kwamba jamani Kiredio bwana moja mbili. Yaani hajawahi kuongea, lakini vitu anavyovifanya, kucomment kwenye page yangu, kuniweka Insta story, kunipa jina la silaha adimu. Yaani ni vitu ambavyo ni vikubwa sana kwenye tasnia yangu, na watu wengi sana, makampuni mengi sana yameniamini baada ya kuona kuna interaction ya Kiredio na Diamond Platnumz.
Neno gani ambalo Diamond alikwambia mpaka sasa hivi unalifikiria sana kichwani mwako?
Hiyo siku wakati nimekutana na Diamond kabla yani alikuwa na tulikuwa vijana wengi, afu mimi nilikuwa nimekaa, akasema kwa mfano Kiredio, hebu Kiredio njoo. Mdogo wangu anapambana sana huyu. Yaani katika vijana ambao wanapambana sasa hivi Kiredio yupo. Kwa sasa mimi neno ambalo kwamba oya, kama mimi ni mpambanaji mpaka Diamond ananiona, hebu moja nikae umomo nisiteleze. Tunapambana.
Hajakwambia bwana hii issue yako ya kufumania watu vipi?
Yeye mwenyewe ana enjoy. Yaani unajua kama Diamond kuna muda inabidi aangalie vitu vya mpira, kuna muda aangalie vitu vya movie, kuna muda aangalie vitu vya mziki.
Enjoy.
Yaani vitu ni vingi. Kwa hiyo nimemuongezea category kwamba bana, ngoja nikupe content za mahusiano.
Okay, tumeona Tanzania Music Awards wametoa baadhi ya category na baadhi ya wasanii wakionekana kwamba wakitupia alama sana katika waandaaji wa tuzo. Pengine neno lako hasa liko wapi Kiredio?
Wasanii wanafanya vizuri wengi sana Tanzania. Bahati mbaya kidogo kuna wasanii wanailalamikia ile timu nzima ambayo imefanya zile category. Sasa mimi niseme tu, unajua ile ni tuzo za serikali. Mwisho wa siku ndio tunaweza tukalalamika, lakini hata ingetokea yule msanii angekuwepo kwenye hiyo category alafu bado akanyimwa tuzo, bado tena angelalamika. Kwa hiyo niseme tu mpaka tunakufa hakuna kitu ambacho kitakuwa kinamridhisha kila mtu. Yaani haitoka itokee dunia hii ambayo umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna kitu ambacho kitafanyika wewe uriziki, yani mriziki wote kwa pamoja. Kwa hiyo nachotaka kusema tu kwamba tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana. Tumekosekana labda kwenye, yani kuna watu wamekosekana kwenye vipengele labda mwaka huu, watapatikana mwakani, lakini bado tuendelee kusubiri malalamiko mengine mbele, kwa sababu vipengele vishatajwa, lakini tuzikia kutolewa malalamiko bado yatakuwepo tu.
Moja kati ya kipengele ambacho natamani niweze kupata comment kutoka kwa Kiredio ni kipengele cha msanii bora kiume. Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Marioo, kuna Harmonize. Pale unavyoona bwana, kwa huu mwaka kuna msanii fulani kafanya bwana, kapiga sana. Nani ambaye wewe bwana, mimi wishing zangu bwana, msanii huyu anachukua?
Sasa kwenye hicho kipengele ukimtoa Diamond anashinda Marioo.
Ukimtoa Diamond.
Si umenielewa? Yani kwenye hicho kipengele sasa ukimtoa kwanza Diamond ukimweka pembeni anashinda Marioo. Sasa ukimrudisha Diamond utakuwa hapo ushanielewa D2 hapo.
Kwa maana hiyo Diamond anachukua.
Mimi usinilishe maneno bwana. Sasa ukimtoa Diamond Marioo mshindi wewe.
Sasa umesema
Marioo amepiga kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana, na unajua mwanamuziki bora wa mwaka kama jana nilimsikiliza mmoja wa waandaaji, mjumbe wa kamati, wa ile kamati, alisema mpaka unakuwa msanii bora wa mwaka wanaangalia vitu ambavyo umefanya kwa mwaka mzima, sustenance na nini. Sasa ukiangalia Marioo ukiachana na kutuburudisha kwake, tumeruka mangoma yake sana, lakini kuna wasanii ambao ametupelekea mahali. Jaiva, Chino, mimi naweza nikawa wazi kwamba ni zao la Marioo. Kwa hiyo Marioo amefanya kazi kubwa ya kutuletea watu ambao wanafanya vizuri, wana mpaka Chino yupo kwenye best upcoming, ni kwa sababu ya nguvu za Marioo. Kwa hiyo mimi Marioo namu appreciate sana. Ukimtoa sasa Diamond, naweza kukaa na Marioo.
Chui unaonaje angekuwepo pale?
Chui angekuwa pale ingekuwa vizuri.
Unataka kunigombanisha, Rayvanny ni mwanangu.
Sijagombanisha.
Angekuwepo ushindani, of course Chui anafanya vizuri. Tayari ile tuzo tayari na ushindani, lakini hata Chui angekuwepo pale ushindani ungezidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Chui, yeye ni best. Yaani yeye ni best best, aendelee kuingia studio atupe nyimbo kali. Japo amesema amejitoa, kwa hiyo sijajua kama mwakani atawasilisha kazi.
Amerudishwa lakini.
Amerudishwa? Nguvu ya mkono wa serikali sasa, wanasema mkono wa serikali mrefu.
Lakini sasa alikuwa anastahili kukaa pale.
Rayvanny. Hata wewe ulikuwa unaweza kustahili kukaa. Kwa nini unataka kuchonganisha?
Mimi sio msanii bwana.
Oya, tumalize mwanangu.
Mimi sio msanii.
Na ni swali moja kwa upande wangu, labda kwa mwaka huu mpaka uliofikia leo mwezi wa 9, nadhani ni komediani gani? Nadhani na wewe pia ni moja kati ya comedy katika stand up comedy unafanya vizuri sana.
Ndio.
Nadhani ni comedy gani labda kwenye tuzo hata za comedian au za waigizaji, za wachekeshaji, ambaye unadhani ya kwamba mpaka sasa hivi ukimwangalia Kiredio unadhani huyu mwaka huu amefanya vizuri zaidi?
Okay, ninachofurahi cha kwanza, comedians wote wanafanya vizuri na comedians wamekuwa na ushawishi mkubwa kuliko hata baadhi ya wasanii wengi wanaofanya muziki. Ndio maana pia makampuni mengi sasa hivi yanapenda kufanya kazi na comedians kuliko wanamuziki. Sisi tunakuwa tuna bahati hiyo ya kuonekana sana huko, content creators pamoja na comedians, kwa sababu si kila siku tunapeleka content mpya. Kwa hiyo watu hawatuchoki. Bahati mbaya kidogo au nzuri, ukitoa muziki leo inabidi uanze kupromote, inabidi yaani upige makelele zaidi ya miezi 4 ndio utoe muziki mwingine. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja labda anatoa nyimbo 3, akizidi sana ametoa 4, labda na baadhi ya collaboration. Lakini mimi kila siku natoa content. Ina maana kama mwaka una siku 365, kwa mwaka mimi nimetoa kazi 365. Alafu yeye msanii ametoa kazi 4. Kwa hiyo kuna kazi 4 alafu kuna kazi 365. Kwa hiyo utaangalia nani yupo kwa Watanzania mara nyingi. Kwa hiyo comedians wote wanafanya vizuri na namba zao pia zinaongea. Yaani Ndaro, TX Dula, Eliudi, Leonardo, hao na ile crew ya TX Dula, ukija kumleta Asma Jamida pamoja na Machanja, ni watu ambao bwana wakitoa tu video pap, wakina Navi wakina Chenjeu, unaona kabisa namba hizi hapa. Watu wanaangalia. Na ushindani umekuwa ni mkubwa kwa kila mtu anapambana kuwa creative. Lakini kiukweli kwa mimi hapa, ukiniambia nitoe tuzo ya best comedian mwaka huu, tumpeni Leonardo. Anaendelea kufanya kazi kubwa sana, anaendelea pia kufanya kazi kubwa sana, na mimi ni shabiki wa kila comedian. Na mimi Leonardo huaga naambia mwanangu we, noma sana. Yaani mimi ni mtu ambaye mtu akifanya, yaani nikipenda kitu nawaambia sometimes tunakomentiana. Sisi wachoyo. Mwanangu, yaani unacheka pale kama mwanangu umetisha sana.
Hivi mshikaji wenu mwingine kama mnamweka kwenye kundi gani kwa sasa hivi?
Nani huyo?
Comedian?
Clam.
Mnamweka kwenye comedian au kwenye serious movie? Naona kama kawakimbia fulani.
Sasa umeona mimi mwenyewe watu wamenitoa tayari kwenye comedy. Na mimi kwangu ni sawa. Kwa sababu mimi naweza nikasema sasa hivi sifanyi vichekesho. Labda hizo content ambazo nafumania watu zinawachekeshaga. Lakini huwezi kuniita mimi ni comedian. Kwa hiyo mimi nimejiweka kwenye mtengeneza maudhui, content creator. Vevo sio comedian tena. Vevo ni mwigizaji. Na ndio maana pia watu washamtoa kwenye kundi. Unajua unaangalia nini kinakupa hela, nini kinakupa maisha. Hata mimi kwenye content creator nimejikuta naingiza hela nyingi kuliko nilivyokuwa napambana na comedy. Muda mwingine sichekeshi, napambana hivyo hivyo. Kwa nini sikae huku kaka? Kwa hiyo Vevo sasa hivi ni mwigizaji.
Kumchekesha mtu kazi.
Kubwa.
Na unaelekea huko kwenye uigizaji.
Hivi si
Sasa kama nikiona kwenye uigizaji patakuwa pananipa hela. Kwa nini? Yaani mimi nikwambie, hata nikiamua sasa hivi bwana sikia tunataka tukitoe huko DC. Naenda kwenye siasa kaka. Si ni hela?
Wengine walisema kwa mwaka anaingiza zaidi ya bilioni 2 kitambo, alisema hivyo. Hivi inawezekana kweli?
Okay, hesabu za ukweli ukweli ni kwamba kwa sababu mimi kwa mfano mimi mwezi uliopita kwa hizo video zangu ambazo mnaziona YouTube nimeingiza milioni 3. Na nilikuwa na yani views milioni 2 zilinipa milioni 3. Clam Vevo yeye anapigaga views kuanzia milioni 15, yani anachezea hapo 15. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Clam Vevo kila mwezi anaweza akawa anatoa milioni 30 kwenye akaunti yake ya YouTube. Hiyo nimepigia kwa hesabu ndogo sana.
Mwaka hiyo
Kwa hiyo piga 30 mara 12 ni zaidi ya milioni 324.
kwa pale kwenye B katupiga.
Ibia alitupigia, lakini yani Clam Vevo hela anayoingiza kwa mwaka jumla ni kama milioni 300 na hivi. Yeah.
okay, hapa tunamaliza. Tunamaliza kibingwa, si ndio? Ikitokea Kiredio mpenzi wake alikuwa naye akamchiti na afu watu wakamfumania, afu akakuletea hiyo video, cha kwanza kitu gani ambacho kitakutokea wewe?
Ndio mpenzi sasa. Cha kwanza nitaiposti, cha pili nitasema jamani ilikuwa ni content. Tulikuwa tunafanya content.
Ili kuficha aibu.